Lakini jengine, nataka niwakumbushe wakulima wa kahawa kote nchini kwa ujumla wao kwamba uendelevu wa mazao yao unategemea uhifadhi wa mazingira. Sasa ndiyo tunalima kahawa, lakini tujitahidi sana kuhifadhi mazingira yetu. Tuhifadhi mazingira ili mazao haya yaweze kuendelea kutupa mazao, tuvune na tuendelee, kwa sababu tunakabiliwa na tatizo kubwa la mabadiliko ya tabia nchi, na tatizo hili bado hatujaweza kulitabiri. Huko nyuma tulikuwa tunaambiwa pattern ya mvua kwa Tanzania mwezi Machi ikifika 21 tunaanza kuona dalili mvua zinaendelea mpaka hapa. Mwezi wa 10 huu, wa 9, wa 10 mvua za vuli zinaendelea. Katikati sijui kuna mvua ndogo ndogo. Sasa hivi hiyo pattern imevurugika kabisa, haipo, na haipo kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kuna miaka tunapata mvua nyingi kama miaka miwili iliyopita, kuna miaka tunapata jua kali. Sasa haitabiriki. Naomba sana ndugu zangu wakulima, tutunze mazingira ili uzalishaji wetu uweze kutabirika.